Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameizindua bodi ya amani ya Gaza, huku dola bilioni 7 zikiahidiwa katika bodi hiyo mbele ya wawakilishi kutoka nchi 40 na waangalizi kutoka nchi nyingine. Trump amesema kuwa dola bilioni 7 zimeahidiwa na wanachama 9 wa bodi hiyo kwa ajili ya Gaza. Kiasi hicho cha fedha ni asilimia 10 tu ya dola bilioni 70 zinazohitajika kujenga upya Gaza baada ya uharibifu uliofanywa kutokana na vifo vya miaka miwili kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas. Rais huyo wa Marekani pia ameahidi dola bilioni 10 ila hakusema zitakavyotumika fedha hizo. Trump amesema kuwa Azerbaijan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Morocco, Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Uzbekistan na Kuwait ndizo nchi zitakazochangia kitita hicho cha fedha za ujenzi wa Gaza. Ila la muhimu zaidi ni kuwa bodi ya amani itaongoza njia huko Gaza. Tutaifanya Gaza iwe mfano wa ufanisi, usalama na umoja, na ni fahari kuwa muko hapa na nataka kuwashukuru, anasema Donald Trump. Mbali na ahadi za ufadhili, baadhi ya nchi zimesema zitatuma vikosi ya Gaza kuwa sehemu ya vikosi vya amani. Nchi hizo ambazo ni Indonesia, Morocco, Kazakhstan, Kosovo na Albania. Mkutano huo wa bodi ya Trump umefanyika huku kundi la waandamanaji kati ya 30 na 50 wakiwa wamekusanyika nje ya jengo lililokuwa likifanya mkutano huo. Bodi ya amani ya Trump ni kitu gani? Bodi hiyo ya amani ya Trump ilitokana na mkataba wa amani uliopatikana kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas ili kumaliza vita vilivyokuwa vimedumu kwa miaka miwili. Makubaliano hayo lakini hajavimaliza kabisa vita hivyo, huku ripoti zikiarifu zaidi ya Wapalestina 600 kuuawa tangu mkataba huo usitishaji wa mapigano ulipofikiwa. Ingawa bodi hiyo ilinuiwa hasa kwa ujenzi wa Gaza, majukumu yake yameonekana kutanuka kiasi cha lengo lake hasa kutotambulika. Yamekuwa na ukosoaji kwamba Trump anajaribu kuzima umuhimu wa Umoja wa Mataifa kwa bodi yake hiyo. Ifahamike kwamba Trump ameondoa pakubwa ufadhili wa Marekani katika Umoja wa Mataifa. Mbali na marafiki wa Trump kama Israel, Hungary na Argentina kuwa kwenye bodi hiyo, nchi kama Pakistan ambazo zinatafuta hisani kutoka kwa rais huyo zimesaini kuwa mwanachama. Ujerumani, Italia, Uswisi, Uingereza na kwingineko pamoja na mataifa baadhi ya magharibi hawajiunga na bodi hiyo, ila walituma waangalizi tu. Baada ya wawakilishi wa Ufaransa ambayo imekataa kabisa kushiriki kivyovyote katika bodi hiyo, imeukosoa Umoja wa Ulaya kwa kuwatuma maafisa wake. Moja kati ya mambo ambayo wakati huu yanatajwa ni kwamba bodi hiyo ya amani itaweza kusababisha changamoto zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, na mbaya ni kwamba bodi hiyo ya amani inaweza kusababisha ongezeko la mapigano kati ya wapiganaji wa Hamas pamoja na Israel. Israel kupitia jeshi lake la IDF limeendeleza mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza na kusababisha mauaji makubwa zaidi katika nchi hiyo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho kinatajwa kwamba dola bilioni 7 zimeahidiwa katika bodi ya amani ya Donald Trump katika ukanda wa Gaza. Lakini viongozi wa Ulaya wameonyesha mashaka juu ya bodi hiyo ya amani, ambapo viongozi hao wamesema kwamba ambapo viongozi hao wanaona kwamba hakuna uwezekano wa kufanyika kwa bodi hiyo. Viongozi wa Ulaya wameonyesha mashaka kuhusu bodi ya amani iliyoanzishwa na Donald Trump, ingawa wamesema wako tayari kushirikiana na Marekani kuhusu Gaza. Mwaliko wa waziri mkuu wa Canada ulifutwa na Uhispania ikakataa kushiriki kwenye bodi hiyo, ikionya mpango huo unadhoofisha Umoja wa Mataifa. Wakati Trump akidai mafanikio na ongezeko la misaada, hali halisi katika ukanda wa Gaza ni mbaya wakati mgogoro wa kibinadamu unapozidi kuongezeka. Trump alizindua chombo hicho na kusaini hati ya kuasisiwa kwake katika jukwaa la kiuchumi la dunia mjini Davos. Awali bodi hiyo ilikusudiwa kusimama usitishaji mapigano na ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza baada ya miaka miwili ya vita kati ya Hamas na Israel. Trump mwenyewe ndiye mwenyekiti wa bodi hiyo na imezialika serikali za nchi 60 kujiunga, lakini nchi nyingi za magharibi hazijaonyesha shauku kubwa ndani ya Umoja wa Ulaya. Ni Hungary na Bulgaria pekee zilizojiunga, huku nchi zingine kama Argentina, Israel na Saudi Arabia pia zikiunga mkono. Urusi na China zimealikwa lakini hazikuthibitisha kushiriki. Naitwa Dam Hussein, usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii.